Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Basi wa Makonde kuongea na nafanya interview hapa. Twende.
Ya, hii ndio PTVTanzania bwana, inaitwa Oscar Bravo Sunji, mtu mbaya, askari mmoja kutoka Dar es Salaam PTV. Endelea kusubscribe, endelea kucomment. Tupo na dada yetu Tabu bwana, tumemfumania hapa dada yetu Tabu bwana, akapata mchongo wa kuvaa nguo sasa hivi ni kabarozi za Kiislamu. Je, kuweza?
Ah, naweza basi, ninaficha nyama zangu. Nyama ukificha kwanza zinakuwa zina thamani. Ukizionyesha onyesha kila mtu anaziona ah. Na wanaume wenyewe sasa hivi wamegaili, wamevamba hela hawana, uonyeshe nyama hawataki wala nini. Bora tufiche tu na mabaibui kama hivi basi.
Kwa hiyo kutoka hivyo na hapo safi.
Yaani kabisa yani mambo hata yashawishiki. Sishawishi mtu hapa mimi.
Kama inakubana bana hivi.
Ah, unajua nguo kama hizo ukivaa, ukimwona mtu ameshawishika nje kwa labda kiposo nguo wazee mababu wakivaa ks, ks, ujue huyo ndio vitu vyake. Yaani hajataka vya kuonekana, anataka vile vya ndani.
Bendi, mbona ulikuwa na bendi lakini hatuoni zile kasi za bendi kama mwanzo. Ulianza vizuri sana 2021. Ulikuja vizuri na ulitake over vizuri sana. Lakini sasa hivi tunaona bendi kama mnaimba wewe bwana na bwana shemeji.
Hapana, bendi ipo vizuri na plani zetu ni kubwa sana. Alafu sisi sio wale watu ambao kwamba tumeamka asubuhi tumetoa nyimbo. Umeelewa? Tunajipanga. Sisi kama wengine, nyimbo moja mwaka, nyimbo moja miaka miwili, nyimbo moja hivyo. Ili ukitoa kila kitu kina taradadi. Wewe unaona kwamba tulitoa nyimbo moja ikaiti sana ile maumivu. Umeona? Alafu tukatulia. Tukakaa tukajanjagala. Tukatulia, tukaja ikaja pambe. Na sasa hivi kuna ngoma inataka kuja soon. Yaani mbona watu watangukia pua? Hatatoka mtu damu. Ah, we mimi ndo meneja machachari wa bendi ya Guitar Music Band. Mwanamke ambaye anajiamini. Meneja wa kwanza, yani meneja mimi, natoa show mimi. Na promote bendi mimi. Meneja wa kwanza Tanzania.
Bwana, na pia kuacha bendi peke yako, unasema unaachia ngoma mwezi huu na kuna bendi ambazo mpaka sasa hivi ishaachia nyimbo kama ya Moto Bendi inarudi na meneja yake anajulikana ni Hodari. Meneja ni hatari. Umejipanga vipi hapo kwenye promo?
Ah, mimi, unajua nikwambie kitu. Wanasema kitu kizuri kionekane. Umeelewa? Unaweza kupiga promo kubwa kwa meneja mkubwa nini lakini ukakwamia njiani. Sasa mimi mwenyewe najijua, promote yangu mimi najijua. Kwanza na wakila watu wanachokea lakini baadaye wanafurahi. Maisha yanaenda.
Utofauti wa Tabu kwenye meneja upo vipi na kwenye movie na kwenye comedy yupo vipi?
Utofauti upo. Ukija kwenye comedy zangu meneja yangu mimi yule sio wa Guitar Music Band. Umeona? Kwa hiyo yeye ana manage huku mimi na manage kule. Mimi sana sana yeye ana base huku kwa sababu najua lugha sina. Yani mabosi wengi wanajifanya na Viingereza vingi, sio vya nini? Viingereza vile. Ukienda mkataba barua ndefu Kiingereza tupu, yani mpaka nukta unakuta kuna yes. Ah, unajiuliza sasa, baba kaa tu wewe meneja kwa sababu umesoma soma, una masters, kaa hapa ndo ananiongoza. Lakini nikija kwenye bendi mimi kwa sababu napenda muziki. Yaani huo ndo ukweli. Mimi huko kwenye kuchekesha nimeingia tu, Mungu kaniambia umepambana sana, umechoka, hebu nenda kwanza. Lakini mimi napenda muziki. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia kwenye muziki niachie mimi. Nitacheza mimi, nitaimba mimi, nitapromote mimi, kila kitu nitakifanya mimi. Afu sijali wala nini.
Tabu, una mtoto pia na mtoto wa kike. Nadhani nilisikiaga story yako moja wakati unaanza mambo haya bwana, ulionekana mtu wa ajabu sana Tabu, umeimba sana live, unaonekana kama mziki wa kiuni kwa wazazi. Vipi kwa mwanao akitaka kupita kwenye nyayo zako?
Simruhusu, lakini sio sana. Unajua watoto wana kila namna. Kama mimi nilikuwa siruhusiwi na nimepenya penya mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo katikati vinaonekana bora zaidi. Kwa hiyo mimi natamani hata leo wale wazazi ambao walikuwa wananikataza nisifanye hivi vitu wangekuwepo. Ila Mwenyezi Mungu kawachukua. Nasema family life, maisha yanaendelea. Lakini hata mimi sitaki kwanza aje tu kwenye hii sanaa. Lakini sisemi mpaka kinagaubaga kwamba sitaki sana, sitaki. Atavofika mwenyewe, atavohitaji, ataona uhitaji wake upo.
Kwa nini hutaki mwanao afanye Sanaa.
Ina mambo mengi na changamoto nyingi sana. Sanaa unatakiwa uwe na moyo, sanaa uwe na uvumilivu, sanaa uwe na uwezo wa kusema wimbi likikaa hivi mimi niling'ang'ania mpaka lisimame. Yaani kuna watu wanapanga kabisa kwamba mtu fulani ashuke, lakini wewe mwenyewe unapambana mpaka unasimama. Ukimzungumzia Tabu ni comedian, sasa hivi na mwaka wa 6 anaingia 2022. Umeelewa? Unataka kuniambia kuna comedian gani aliye survive kwa vita, matusi, kejeli akafika mpaka sasa hivi? Wewe unamjua nani?
Bado sijamsearch vizuri.
Ila umemsearch nani?
Kumbuka kuna Ibitoke.
Yupo amesurvive. Yupo amesurvive na yuko vizuri na anafanya. Lakini ndio unaambiwa ni kupambana na kusimama imara, hakuna kuogopa chochote.
Wengi wengi wanaishia njiani lakini.
Ndio hivyo, ndio maana nakwambia, yani kejeli zikizidi sana na vitisho. Unajua kuna watu wanaweza kuja ukaona comment moja pap imekuja huyu naye. Unaweza kwenda kule chooni.
Kutishwa.
Sana natishwa mimi mpaka naambiwa mimi na wanataka kuniteka, sio wewe unipeke wapi, nitawachekesha majambazi yao wakinichukua. Yaani wasiombe waniteke mimi.
Ilikuwaje mpaka ukataka mpaka utakutaka kukuteka?
Ah, hii story bwana, mimi waniteke nini bwana, mimi sijawahi kutekwa, usinishirikishe mimi. Ah, wewe mambo ya station hayo.
Kutolewa figo.
Sio mazuri. Yeye ni mambo ya police station. Hapa nimekatisha tu police station.
Station. Bwana Tabu, mziki sasa hivi utamani siku moja naye uimbe hivi?
Hapa
Nyimbo yako nini?
Nimekwambia mimi meneja wa viwango. Yaani soon kuna watu wataona maajabu. Yaani kuna mtu ataangukia pua na atatoka damu. Na nikiingia katika game la mziki, shughuli wanayo. Ah, kwa sababu najijua, najijua.
Yaani unamwogopa sana kucheza naye, unaona huyu mimi atanifunika.
Tabu Mtingita. Tabu Mtingita. Ah. Unajua nikwambie kitu, nyinyi mna maswali yenu nyinyi saa nyingine yana mauzi mauzi. Unajua nikwambie kitu, comedy unaisikia. Mimi nikitoa neno hapo ukacheka sasa hivi ndio comedy. Haiendelei moja kwa moja kumkuta mtu anachekesha. Kuna siku mimi naviposti vitu hata viendi. Umeona? Havichekeshi. Lakini kuna siku ukakitoa kitu wewe ukacheka usema yes, Tabu amefanya hapa. Ndio ilivyo comedy. Sio tofauti na mchezaji mpira ukasema umemkubali Mayele, sio nani nani, ni tofauti. Kwa sababu wale ni kila kitu ni endelevu ambao wanaweza kufanya muda wote kwamba ligi hii ya Mapinduzi, sijui ligi ya nini. Tofauti na sisi. Sisi kwamba likiingia tu pale papo umefanya kitu, Watanzania wamecheka, ndio inakuwa mara ya kwanza. Sasa unampendaje mtu anabaya anachekesha mara moja? Sisi tunachekesha mara moja tu.
Stand up comedy hiyo.
Mimi sifanyi stand up comedy na staki na siwezi. Mimi siwezi kutoka hapa nikasema sasa nikaja kuwachekesha watu wamegombana huko na wake zao wana madeni. Ndio nasema hapa niwachekesha, mimi siwezi. Unaweza kwenda pale ukachekesha, kwanza ile ina hatari. Unaweza kuchekesha afu kuta watu wamekazia macho. Unajiuliza hapa nikimbie au mimi sitaki.
Kuna watu washakupa show stand up comedy.
Nilipewa na nilifanya, alafu nikashangaa nikatoboa. Ilikuwa Zanzibar hiyo. Ngome kongwe pale. Nilienda na nini watu wa nini cheka nini sijui anaitwa. Ile sijui alienda na sijui ilikuwa nini, ilikuwa Azam. Kwa hiyo nikaenda kule nikapandishwa stage. Mbona nilichekesha, hata wenyewe walikuwa wanachekesha Wakongo walishangaa. Basi ilikuja tu automatic, lakini mimi stand up comedy hapana.
Kitu gani ukipendi kwenye comedy yako na kinakukera kuona sasa hivi watu wanavifanya alafu wanafanya kwa tofauti?
Mimi sipendi kwamba mtu anaingia kwenye comedy anafanya afu anapotea. Mfano kama udogo alikuja vizuri sana. Irudiwe, irudiwe, irudiwe. Kwa hiyo pale itakiwa atafute kitu kingine yani kirani, naongea Kiingereza, kirani kama kile ili aweze kupita katika line. Hasa mwisho wa siku irudiwe imepoa, imekuwa sio kurudiwa sasa. Anafanya vitu vingine ambavyo tofauti viniuti, ananiuzi mimi shabiki yake. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinanikera. Mtu anaanza vizuri pap afu anarudi. Hakuna kuogopa, hakuna kutishwa. Wewe ukiamua kupambana pambana, ingia mazima mpaka nywele ya mwisho utosini.
Tabu alivyokuwa na bwana Shemeji hapa. Watu waongea sana Tabu sijui nini, lakini ya namuona nitaongea kuongea naye. Tabu, watu waliongea sana kuhusu Tabu. Tabu bwana, mwana wa Tabu ni mkubwa, mara Tabu hivi, lakini mwisho wa siku mpaka leo yupo.
Kachukua video.
Nipe changamoto ambayo Tabu unaopitia kwa sasa hivi, watu wanaomDM bwana Shemeji, alafu unawajua kabisa mashoga zako.
Yaani nawajua na nimewapangia. Kuna mmoja nataka niache historia hapa kabla sijavuka pumzi ya mwisho. Yaani nataka ni mtu nimpige kichwa kimoja afu achague hospitali ya kulazwa. Atachagua Muhimbili, akitaka kwetu Mtwara nitamchukua mwenyewe na TDI, nitapeleka Mtwara. Nawaona. Kwa sababu mwanzo ndogo ndogo. Sasa hivi wanataka wao walionipita hata mimi umri, jamani, tuheshimiane. Inatosha bwana.
Tabu, ya mwisho tunaomba tumalizie ya mwisho. Tabu, unaonekana upo timu Konde sana.
Yaani wewe bwana timu Konde, au sababu mmetoka sehemu moja au watu wa kusini wote? Kwa nini timu moja sana upo?
Usinigombanishe, usinishirikishe uongo. Mimi nacheza nyimbo ya Diamond, nacheza nyimbo ya Alikiba, nacheza nyimbo ya Zuchu, ya Mbosso, Rayvanny, yoyote nyimbo nzuri. Na hata hiyo bulo wangu analijua. Bulo Konde Boy. Kwa sababu si mzungu. Yule mzungu japo amenepa sana, yule mzungu. Lakini nikwambie kitu, mimi nacheza mziki wote mzuri. Siko timu Konde. Ila bulo kwa sababu mimi dada yake hawezi kuniacha. Unaona, kwa mfano kama nyimbo iliyotoka juzi, mwaka wangu, na kweli mwaka wetu watu tumepiga mule, maisha yanaenda. Nimempa support bulo wangu na yeye kanichukua kwa madada yangu, kuna kitu anacho. Nikafanya katika ile nyimbo na ngoma imetoka kali. Ngoma inaumiza watu vichwa. Lakini mimi sina timu. Nacheza mziki wa Alikiba, Diamond, mziki wote mzuri mimi nacheza. Na wenyewe mashahidi wanaona.
Tumalizie kwenye bro hapo. Bro sasa hivi yupo kuna na wifi yako mpya. Nadhani kwenye wifi yako kuna Sara, kuna Wolper na huyu mpya. Unadhani na Kajala, nani alikuwa anastahili kuwa mke rasmi wa kaka yako? Watu hapa sasa hivi hata mtu akija anaweza kukushawishi au kumshawishi bwana kaka muoe huyu ndo mke.
Hiyo siri yangu, ila sipokuwa mimi sipendi wazungu. Mimi nataka achukue makoo ya kienyeji ya bongo hapa makoo. Makoo yale tumika kashindikana, akichukua pap. Mzungu amepoza bwana, mimi sitaki mambo.
Iliyoshindikana ndo zuri.
Umeona?
Kajala arudiwe.
Sijasema hivyo. Ngoja nikwambie, mimi ninachopenda bro achukue wale wasichana wa kienyeji yani ambao yani wanajua kwamba wametumika kidogo, wanajua maisha ya mapenzi, waliachwa mara ngapi. Unaona? Kwa mfano mimi dadake nimeachwa zaidi ya mara 60. Sasa hivi kidogo nimekaa. Mtajua wenyewe.
Mara 60?
Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.